So kama ambavyo nimekuambia kwamba nitakuwa nakupa update ya kila kinachoendelea. Mapema nilikuambia kwamba baada ya Simba kutoa hiyo taarifa, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ina kazi ya kuingia kujifungia ndani na kufanya kikao kizito cha kujua tunatokaje hapa, kwa sababu tayari imeshakuwa ni tatizo. Simba wameshaandika barua ya kugomea mchezo, na nilikwambia kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao wana nafasi kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba ni pamoja na Mzee Christus Magori ambaye amesema kwamba Simba si tu kugomea huu mchezo bali michezo mingine yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imesalia, kuhakikisha kwamba yoyote aliyehusika anaadhibiwa. Hilo lilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo wanatamani vitokee. So kimsingi jambo limeshakuwa kubwa, na mapema saa 3 ile bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia kwa Steven Mguto aliita kamati ya masaa 72 kwa sababu ndiyo yenye kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanatafuta suluhu katika hili. Yawezekana Simba wanakosa, lakini Young Africans asilaumiwe kwa sababu ndani ya barua ya kikosi cha Simba kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yamejitokeza. Sasa ufafanuzi wa namna ambavyo kikao jinsi ambavyo kitakavyokuwa huu hapa ukitolewa na Steven Mguto.
Najua huo mgogoro naujua na kwamba si kitu cha kupuuziwa. Ninachofanya asubuhi hii naitisha kikao cha masaa 72, ndio kamati inayoendesha ligi. Yeah. Kwa hiyo tutafanyia kazi na umma utajulishwa nini kimefanyika.
Mnakwenda kufanyia kazi kwa namna gani labda mwenyekiti?
Hiyo sasa mimi nimekuambia tutafanyia kazi. Sasa usiniulize nafanya kazi kivipi. Mpelelezi utamwambia unapeleleza kinamna gani? Mwambia kesi yako naifanyia kazi, basi ngoja matokeo.
Maanake mnakutana na pande zote mbili, labda Simba na Yanga kuzungumza nao.
Unatuelekeza hivyo, lakini sisi tuna jinsi ya kufanya kazi.
Neno lako sasa kwa Watanzania, kwa sababu ndo hawajui nini kinachoendelea.
Wasubiri tu, ni kitu nyeti kusema kweli, si kitu cha kukidharau. Wanaweza kuwa Simba wanahoja, lakini mwisho wa siku tutajua.
Lakini yanayozungumzwa ni kwamba hawakutakiwa kufanya mazoezi jana, maanake walifanya mazoezi juzi na utaratibu hata
Sisi wakati tunapotengeneza kanuni na tukishazipitisha, kila mdau ana nani hii, anapewa kanuni zile. Na wewe kanuni utakuwa unayo. Umesoma kanuni, kwa hiyo wewe soma kanuni utajijibu hilo swali.
Kanuni nimeisoma mwenyekiti.
Hakuna umeisoma, kwa nini unauliza hizo swali?
Sasa kanuni inasema hata kama timu itazuiwa kufanya mazoezi kuna adhabu zitatolewa. Sasa na timu maanake itatakiwa icheze mchezo.
Ndio tuache sasa, tukae tufanye maamuzi.
Mnakaa kufanya nini wakati kanuni zipo? Timu isipopeleka, wasipoenda uwanjani.
Sasa hata mtu akikosa, we unalipuka tu unasema na kufungia miaka 10. Si mnakaa mnaangalia na unaangalia kwa nini huyu mtu kafanya hiki na kwa nini huyu kafanya hiki, na baada ya siku si ndio mnafuata kanuni inawaongoza katika kufanya maamuzi.
Yaani swali langu mwenyekiti ni kwamba kanuni zipo, timu ikizuiwa kufanya mazoezi na mwenyeji wa mchezo, manake kuna mkija kukaa kuna adhabu mnatoa. Lakini hawa Simba wameandika kwamba wapeleke timu, manake nyinyi kama bodi si mngewaacha.
Sasa hilo wewe utendaji wa Simba unaujua? Mimi siujui utendaji wao. Wameona hivyo walete malalamiko, na hayo malalamiko tunayapokea na tutayafanyia kazi. Kabla siku haijaisha mtakuwa mmeshapata majibu.
So haya ndio maneno ambayo Steven Mguto ameweka wazi kwamba mchezo utakuwaje, lakini pia wanaingia kwenye kikao. Lakini mapema nimepita kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi nimeona baadhi ya taarifa za watu mbalimbali akiwemo Farahan Kiam, mwandishi wa habari wa michezo, kijana ambaye anachipukia vizuri. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameshare nasi taarifa kwamba Msimamo wa mamlaka ya soka nchini Tanzania TFF pamoja na TPLB ni kwa mechi ya Simba na Yanga ipo kama kawaida. Mwenyekiti wa bodi hiyo Steven Mguto ameweka wazi kwa mashabiki waende uwanjani. Kwa mantiki hiyo, Simba kama atotokea uwanjani kama ambavyo alivyozungumza, maana yake ni kwamba Yanga atapewa ushindi. Na hii taarifa pia imetolewa na kikosi cha imetolewa na Mwananchi ambao wanasema sakata la Simba kugomea mchezo dhidi ya watani wao Yanga imechukua sura mpya baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutoa tamko kwamba mechi hiyo iko pale pale kama ilivyopangwa. Simba ilitoa tamko usiku wa kuamkia leo kuwa ikisema haitopeleka timu uwanjani kwenye mchezo wao na kwamba walizuiliwa kufanya mazoezi kufuatia msafara wa kikosi hiko kuzuiwa jana usiku kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao utatumika katika mchezo huo. Simba ilizuiliwa na kundi la watu wanaodhaniwa ni mashabiki wa Yanga maarufu kama jina la Makomando. Pia huku ikimtaja meneja wa uwanja akidai kuwa hana taarifa ya kwamba wekundu wao watakwenda kufanya mazoezi katika uwanja. Akizungumza na gazeti la Mwananchi, mwenyekiti wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Steven Mguto amesema licha Simba kudai haitopeleka timu mchezo huo upo pale pale, huku akiwataka mashabiki waliokata tiketi kwenda uwanjani. Matukio yote tumeyasikia na tumeyafuatilia kuanzia hatua ambayo yaliyojiri. Kuna ripoti za awali tumeshazipokea kwa wasimamizi mbalimbali tunazofanyia kazi. Kwanza ni watoe wasiwasi mashabiki wa soka na wadau kwa ujumla, mchezo uko pale pale kama ambavyo kalenda yetu ya soka inavyosema, hakuna mabadiliko yoyote, mashabiki wajipange kwenda kutazama mchezo. Haya yalikuwa ni maneno ya Steven Mguto. Kwa hiyo tuelewe kwamba mechi hiyo ipo. Mara hiyo sauti ya kwanza ambayo ulisikia ni wakati anatuelezea kwamba wanaenda kwenye kikao, lakini hii ni taarifa ambayo ni ya sasa hivi ambayo inaeleza kwamba vovote vile itakavyokuwa mechi hii lazima ipigwe. Ni hayo kwa sasa, nitaendelea kuletea update nyingine, waendelea kukaa karibu na mimi. Asante and bye bye.
Najua huo mgogoro naujua na kwamba si kitu cha kupuuziwa. Ninachofanya asubuhi hii naitisha kikao cha masaa 72, ndio kamati inayoendesha ligi. Yeah. Kwa hiyo tutafanyia kazi na umma utajulishwa nini kimefanyika.
Mnakwenda kufanyia kazi kwa namna gani labda mwenyekiti?
Hiyo sasa mimi nimekuambia tutafanyia kazi. Sasa usiniulize nafanya kazi kivipi. Mpelelezi utamwambia unapeleleza kinamna gani? Mwambia kesi yako naifanyia kazi, basi ngoja matokeo.
Maanake mnakutana na pande zote mbili, labda Simba na Yanga kuzungumza nao.
Unatuelekeza hivyo, lakini sisi tuna jinsi ya kazi.
Neno lako sasa kwa Watanzania, kwa sababu ndo hawajui nini kinachoendelea.
Wasubiri tu, ni kitu nyeti kusema kweli, si kitu cha kukidharau. Wanaweza kuwa Simba wanahoja, lakini mwisho wa siku tutajua.
Lakini yanayozungumzwa ni kwamba hawakutakiwa kufanya mazoezi jana, maanake walifanya mazoezi juzi, na utaratibu hata
Sisi wakati tunapotengeneza kanuni na tukishazipitisha, kila mdau ana nani hii anapewa kanuni zile, na wewe kanuni utakuwa unayo. Umesoma kanuni, kwa hiyo wewe soma kanuni utajijibu hilo swali.
Kanuni nimeisoma mwenyekiti.
Hakuna umeisoma, kwa nini unauliza hizo swali?
Sasa kanuni inasema hata kama timu itazuiwa kufanya mazoezi kuna adhabu zitatolewa. Sasa na timu maanake itatakiwa icheze mchezo.
Ndio tuache sasa, tukae tufanye maamuzi.
Mnakaa kufanya nini wakati kanuni zipo? Timu isipopeleka, wasipoenda uwanjani.
Sasa hata mtu akikosa, we unalipuka tu unasema na kufungia miaka 10. Si mnakaa mnaangalia na unaangalia kwa nini huyu mtu kafanya hiki na kwa nini huyu kafanya hiki, na baada ya siku si ndio mnafuata kanuni na waongoza katika kufanya maamuzi.
Yaani swali langu mwenyekiti ni kwamba kanuni zipo, timu ikizuiwa kufanya mazoezi na mwenyeji wa mchezo, manake kuna mkija kukaa kuna adhabu mnatoa. Lakini hawa Simba wameandika kwamba wapeleki timu, manake nyinyi kama bodi si mngewaacha.
Sasa hilo wewe utendaji wa Simba unaujua? Mimi siujui utendaji wao. Wameona hivyo walete malalamiko, na hayo malalamiko tunayapokea na tutayafanyia kazi. Kabla siku haijaisha mtakuwa mmeshapata majibu.